Hawa basi hivyo hivyo. Unaitwa Dorini. Rushwa ni nini dada? Form 1 eh? Form 2. Rushwa ni nini? 10. Rushwa ni nini? Basi asante. Rushwa tumesikiliza maoni mengi, si ndio? Rushwa haina maana moja inayotosheleza kuitafsiri, japokuwa imeishi miaka mingi katika ulimwengu huu, sawa eh? Rushwa nyingi zimetolewa tangu zama za kina nani? Yesu mwenyewe. Walitoa rushwa watu ili aweze kukamatwa, si ndio? Sasa rushwa ni kitu chochote cha thamani anachotoa mtu ili kumshawishi mtoa huduma aweze kumhudumia kadiri anavyotaka yeye. Lakini tafsiri nyingine ni kitendo cha mtumishi wa umma kutumia mamlaka au ofisi kinyume cha sheria ili kujinufaisha mwenyewe, yaani kwa maslahi yake binafsi, sio kwa maslahi ya nini? Ya umma, maslahi yake binafsi kabisa. Hiyo ndiyo rushwa. Sasa sababu za rushwa ni nini? Ziko nyingi, ningetamani tufanye kitu ambacho tunazungumza mimi na ninyi, lakini kwa sababu ya muda nitazungumza, sawa? Sababu za rushwa ni nyingi. Ya kwanza kabisa ni mmomonyoko wa maadili. Unajua, kama mtu ameajiriwa anajua kwamba bwana, kutoa rushwa ni kosa na kuna sheria au misingi inayomuongoza kuendesha ofisi hiyo, lakini akawa anapokea nje na utaratibu ulioweka, maana yake ni kwamba anataka kujinufaisha. Ni mmomonyoko wa maadili kwa mtumishi. Lakini pia mpewa huduma anapokwenda kumshawishi mtoa huduma ili aweze kumpa upendeleo katika huduma au kumpa kitu kingine kinachomstahili, hiyo inakuwa ni nini? Rushwa. Kwa hivyo vyote hivyo ni mmomonyoko wa maadili. Watu wamekuwa wamesema umaskini, lakini tukiangalia kuna watu ni maskini na wapokei rushwa, wamekuwa wazalendo, si ndio? Kwa mimi huwa sikubaliani na hiyo kitu kwamba eti umaskini unakufanya uwe mla rushwa, sio kweli. Kukubwa kabisa ni mmomonyoko wa maadili. Lakini watu wengine wanakuwa na tamaa ya mafanikio kwa haraka. Mwalimu anafanya kazi, kama mwalimu anafundisha, mshahara wake tuseme ni 700,000. Akatokea baba mmoja akamwambia, nifanyie mazingira mwanangu apate A pale NECTA kuna milioni 10. Au nifanyie mazingira mwanangu apate hivi, nina 500,000 yako, nitakupa ya vocha 500,000. Umesikia 500,000 vocha, unakataa? Niambie wewe, utakataa? Bwana Franco, unakataa? Eh? Basi inakuwa ni hivyo. Lakini kama mtu mwenyewe anajua anayo maadili na uadilifu wa kazi, hawezi kupokea, si ndio? Kwa hiyo tunachoshawishi sana sisi kama Anti-Corruption Voices Foundation ni uelimishaji unaojikita katika kuwapa watu maarifa juu ya rushwa ili wasio watu wa kupokea nini? Rushwa. Wapaze sauti, kama tunavyosema mabalozi wa sauti ya wapinga rushwa Tanzania. Unayo haki ya kupambana dhidi ya hili, kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakupa uhuru katika ibara ya 18 kifungu cha kwanza. Lakini pia unao uhuru katika sheria ya mapambano dhidi ya rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kifungu cha 39 pale kinakuruhusu wewe kutoa taarifa za rushwa, lakini unalindwa na sheria hiyo hiyo kwenye kifungu cha 52 na 53. Unapaswa kutoa na unalindwa. Kama ukitoa ushahidi, taarifa zako zitahifadhiwa, hautasemwa aliyesema hivi ni fulani bini fulani kutoka wapi. Hapana, jina lako, mahala unakoishi kutakuwa kumehifadhiwa. Na hata mahakamani, mwanasheria yote wala jaji au hakimu, sheria inasema haruhusiwi kukuhoji swali linaloonyesha unatokea wapi, kwa sababu atakuwa anahatarisha usalama wako. Hautaulizwa, Bwana Dominic, unatoa ushahidi wa hili, wewe ni mkazi wa wapi? Mwambie siwezi kutaja kwa sababu sheria imesema nisitaje. Na hata unayo haki, kwa sababu ukisema naishi mahala fulani, si unahatarisha eh? Umesema baadaye utafuatwa. Kwa unasema nikiripoti nitaumia, sijui nikienda kufanyaje watasema ni mimi. Hapana, hakuna mtumishi yeyote atakayeripoti swala la rushwa akataja jina lako, sawa eh? Hata mahakamani kwenye ushahidi hautatajwa jina. Unasikia tu shahidi namba fulani. Mnajua maana ya kusema shahidi na wasiseme Dominic. Wanasema shahidi namba Fulani, maana yake usalama wako, si ndio? Kwa hapo mmenielewa. Naomba sasa nizungumzie swala la rushwa na utawala bora inapokuwa. Watu mnasoma good governance, si ndio? Sasa rushwa na utawala bora, ukiweka rushwa na utawala bora haviwezi vikaishi pamoja, sawa? Kwa sababu tunasema utawala bora ni kitendo cha kuhodhi au kushikilia madaraka kwa kuzingatia viashiria vya utawala bora. Viashiria vya utawala bora mnavijua, si ndio? Watu wa form 3 kuendelea mmesoma.